Assalamu alaikum, mambo zenu, kwa majina naitwa Rukia Laltia na karibuni katika apartment yangu mpya. Najua kwa wale ambao wanaangalia video yangu recently watajiuliza, jamani, si Rukia kapamba nyumba recently? Ya nimehamia katika apartment nyingine, yani katika apartment kubwa kuliko ile, na pia kwa sababu hii apartment iko katika mazingira mazuri, na pia kwa sababu nimepata majirani wazuri. Yani ukiishi Ulaya kupata majirani wazuri huwa ni nadra, so alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa kupata hii apartment nzuri sana. Na katika apartment nimetaka niende na color za nude, yani ni color ambazo hazishout sana, na pia nimetaka niende na design ambayo inaitwa Scandanavia ambayo iko katika trending saizi na ni ghali, lakini mimi kibinafsi Rukia, ikiwa napenda kitu huwa nitakifanya, na natia nia kwa uwezo wa Allah huwa nasema nitakifanya, na imekuwa inspired na vitu tofauti. Nimeangalia katika Pinterest, nimeangalia katika TikTok videos, ideas kutoka kwa marafiki, mpaka alhamdulillah nimefanikisha kufanya hii design. Makinika nami na karibuni sana nyumbani kwangu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ukiingia katika nyumba yangu utakutana na hili kabati la viatu ambalo ni 2 in 1. Unaweza pia kuweka decorations kama unavyoona katika video, nimeweka maua, taa yangu na mapambo kiasi. Na upande wa kushoto, hii ndo toilet yangu, yani choo changu. Na hii ndo bathroom yangu, iko spacious alhamdulillah, ya kiasi, iko pamoja na bath. Hii bath unaweza kukaa especially time ya summer venye kuna joto, ukarelax ukaingia hapo ndani, ama pia unaweza kuitumia kama shower ukasimama tu hapo. Alafu tukiendelea, hii ndo room ya kwanza ambao ni room yangu. This is the main room. Yani iko pinkish pinkish grayish hivi, nikachanganya na a bit of Scandanavia. Bado bedroom yangu haijamalizika, maana nangoja insha Allah kabati langu lije, alafu nitakuja niwapatie full tour tena ya apartment yangu. Kwa watu ambao wanajua mambo ya interior watajua hapa nimekosea kuweka kioo hapo. Kioo hapo nimeweka ni temporary, nitabadilisha maana nia yangu nitaweka hapo kama picha, alafu hichi kioo nitakitoa nikiweke hapo kwenye entrance. Na mkono wa kushoto itakuwa ni room inshallah ya wageni ama ya room nikipata mtoto kijaliwa, bado iko messy sijaipamba hivyo. Hapa ndiyo main place ambayo napenda sana. Hapa ndipo sebuleni. Kama unavyoona nimeenda na theme ambayo inaitwa Scandanavia, na sikutaka color ambazo zinaonekana sana, nimetaka niende na color ambazo ziko nude. Na kama unaona pia nimepamba kwa kutumia mimea. Mimea inafungua nyumba na pia ni mizuri katika circulation ya air. Na kama followers ambao wananijua wanajua napenda sana aquarium, yani ni aquarium ni sehemu ambayo unaweka samaki. Insha Allah nitanunua aquarium nyingine ndogo, nitaitafutilia hapa sehemu sebuleni. Tukiendelea, hii ndiyo dining room. Dining room iko na view ya balcony. Balcony inshallah nitawafanyia video karibuni. Hapo juu ya kabati nitaweka kioo ambacho kitafungua hii sehemu, yani hii sehemu ya dining room. Na hapa kwenye meza pia nimeoda meza ya Scandanavia ambayo itakuwa imerem sana na hivi viti. Kwa wale ambao wanaishi Belgium wanataka meza kwa bei nafuu, hii meza nitaiuza karibuni kwa bei nafuu kabisa. Na kama unavyoona nimepamba tena kwa kutumia mimea. Haya mimea ya hapa haswa ni fake, lakini unapokuwa mbali unaona ni real. Na pia chandelier, jamani, hii chandelier ina story yake, lakini naipenda maana inafungua nyumba haswa usiku. Alafu tukiendelea hapa upande wa kulia, hili ndilo jiko langu. Alhamdulillah ni la kutosha, yani lina nafasi la kutosha pamoja na pantry yake, na liko full equipped, yani kuna dishwasher, kuna oven na pia kuna friji lake. Jiko lake alhamdulillah liko na nafasi, liko na storage, yani liko na kabati za kutosha, unaweza kustore vitu vyako vizuri. Bado sijapata time ya kutengeneza kila kitu, nimeekelea tu, but insha Allah nikipata time nitatengeneza vizuri. Na linakuja na oven yake, friji lake pamoja na mashini ya kuoshea vyombo, kwa sababu mimi ni mvivu. Ninapoangalia kila masaa apartment ni lazima niangalie kama kuna dishwasher, ama sivyo huwa sichukui apartment. Na pia uzuri wake wa hii nyumba, yani hii apartment imekuja na pantry yake. Pantry yake mashallah ni kubwa, yani unaweza ukafanya room nyingine extra hapa. Kama unavyoona bado sijaitengeneza vizuri, ndo tunaanza jamanini, alhamdulillah. Lakini siwezi kumtoa Mungu shukurani ama kumtoa Mungu makosa, maana kuna wengine hawana vitu ambavyo ninavyo mimi. Kushukuru Mungu kwa kutimiza moja ya ndoto yangu, Na vitu ambavyo insha Allah nitaviachieve, yani kuvifanya mbeleni. Na mwisho kabisa, hii ndio view kiasi ya balcony ambayo nimesema video ya balcony insha Allah nitawaletea karibuni. Na tukimalizia, hiyo ndo full view ya apartment yangu ambao nimeenda na nude color. Nude color ni color ambazo hazishout sana, na nimeenda na trending design ambayo inayoitwa Scandinavia.
Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeenjoy ziara ya apartment yangu. Na ikiwa mtakuwa na maswali yoyote kuhusu interior design, yani ideas nimetoa wapi, sana sana napenda kuangalia TikTok videos, yani nakuwa napenda kuangalia jinsi ya kupamba nyumba yangu, na pia ideas nyingi napenda kutoa katika Pinterest. Ni app ambayo inaitwa Pinterest, unaweza kupata ideas nzuri. Na pia kuna msichana mmoja ambaye anaitwa Fazati, anapeana pia tips nzuri, iko kwa TikTok na katika YouTube channel yake. Na bila kusahau pia kuna rafiki yangu pia Zaidi anafanya mambo ya interior, malipo yake ni ada yake ni bei nafuu. Nitaweka nambari ya simu ili muweze kuwasiliana na yeye. Yani mimi nakuwa napenda kuchukua ideas kutoka kwa watu tofauti, sio mtu mmoja peke yake. Nakuwa na combine, nitaangalia sehemu hii, nitaangalia sehemu hii, alafu mwisho wa kusha nitakaa peke yangu, nitajiuliza ni idea gani, yani ni mbinu gani ama design gani nitaenda nayo. Na I hope mmeenjoy, na ikiwa mmeenjoy msisahau ku like, kushare na kwaherini, bye bye.